Kuna balaa zito ambalo linaendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na DIVA the Boss. Hii ni baada ya Mange kuanika uchafu ambao ameufanya mume wa Diva huko ARUSHA, Mr. Abdurazak Salum. Sasa Diva ameamua kumtetea mume wake na kutoa ushahidi ambao yuko nao yeye, akidai kwamba simu ya mume wake amebaki nayo nyumbani. Sasa Mange sijui hizo taarifa za mume wa Diva kwenda kununua wanawake ARUSHA atakuwa amezitoa wapi? Wacha ni kusomee kile ambacho Mange amekiandika kuhusiana na sakata la mume wa Diva. Alianza kwa kuposti, hii ilikuwa ni screenshot ambayo ilikuwa ikionyesha Mr. Abdurazak alikuwa akinunua mwanamke kwa sababu yuko kule ARUSHA. Na hapa kwenye hiyo message ambayo ilikuwa imepostiwa imeandikwa Sheikh Abdurazak, alafu anamwambia kwamba mambo vipi, nahitaji mwanamke shombe shombe, awe mweupe na mwenye nywele ndefu na pia awe na makalio makubwa, lakini ni short time, yani tumie picha zake pamoja na bei. Yule mtu akamwambiaje? Yani kuna swali fulani pia alimuuliza ambalo sio zuri. Mr. Abdurazak akamjibu ndio freshi, unajua vile vitu ambavyo ni vichafu. Yule mtu ambaye ni dalali akatuma picha ya mwanamke fulani hivi hatari, unajua. Halafu hapa chini akasema kwamba huyo ni Msomali, sio mweupe sana, lakini hivyo. Kuna nani akaliandika akasema ni shombe shombe, yani ni Msomali ila sio mweupe sana, kwa sababu Mr. Abdurazak alikuwa anataka mweupe ila awe na nywele ndefu, awe shombe shombe. Kwa hiyo ndio message ilivyokuwa inasema hivyo. Ndipo ambapo Mange akaandika kwamba mganga wa Diva aomba aletewe mwanamke huko ARUSHA. Haya jamani, amkeni basi bwana, huyu shehe wa mchongo kafika ARUSHA, cha kwanza katuma message kwa watu wanaouza wanawake, anaomba apewe mwanamke shombe shombe ambaye atakuwa naye na pesa ni shilingi 10,000. Akatuma ya udalali shilingi 10,000 na mwanamke kaenda kukaa naye mpaka asubuhi. Haya bwana, huyo bwana anataka hivyo vitu vichafu, halafu anataka mwenye nywele ndefu. Haki huyu bwana kwa Diva ni anajifosi sana ili maisha yaende, ila roho yake ipo kwa wanawake wa Kiarabu wenye nywele hadi mgongoni. Diva shogangu, chukua tu simu ya mumeo, utaona jana katuma 10,000 kwa mtu wa mtandao fulani, muulize ilikuwa ya nini, na hata huyo mwanamke pia alimlipa kwa muamala wa simu. Ndicho alichokiandika Mange kwamba Diva shogangu, jambo ni hili, mimi nakuibia siri, mume wako huko ARUSHA amenunua mwanamke na huyo dalali amemlipa kwa simu, na hata huyo mwanamke alivyoenda akawa naye mpaka asubuhi pia amemlipa kwa simu. Kwa angalia miamala ambayo imetoka utajua, na umuulize hiyo 10,000 aliituma ya nini. Sasa Mange baada ya kusanua vile, Diva akaona unataka kuendelea kumchafua mume wangu, mimi mume wangu nampenda, mume wangu ameenda ARUSHA kwenye shughuli zake, unakuja kusema eti kaenda kununua mwanamke. Sasa mbona mimi simu niko nayo? Kwa Diva akachafukwa na kile ambacho Mange alikieleza. Diva akaja kuandika hivi, wacha nikusomee kile alichokiandika. Mange Kimambi, my sister, hapo umefeli sana. Hiyo simu ninayo mimi my love. Umetoa 200,000 zako za bure. Hiyo namba ipo kwa bio ya Abduli, yaani kuigeuza kwako content ili watu walipie buku zao. Umeingizwa cha kike. Nimecheka sana. Halafu editing hiyo zimenichekesha sana. Zaidi huwa sikujibu, sema hiyo ya kitoto sana. Yaani imenibidi ni kujibu. Huyo mwanamke basi kachati na mimi, na mimi ndio nimempa basi hiyo shilingi 10,000. Da, I say umefeli sana. Anyways, hiyo WhatsApp ni for public and for everyone. Sema ako kapicha pia umekabana sana. Kuna mtu nitakupa mzuri sana wa editing ambazo zimeenda shule, huyo wa leo kakuangusha. Halafu mwambie simu ninayo mimi and that is not my writing, wala sio writing za Abduli. I say da, nimecheka sana. Haya jamani, wahini kwenye app mkaone sheka chafua hali ya hewa na editing zimebuma. Haya basi tufanye hivi, mbona hata safari hii haujapiga picha kama kweli mume wangu yuko hotelini na mwanamke? Akaa na muhoji Mange. Hakuishia pale, Diva akaendelea kutukana nini na nini. Abdurazak baadaye pia naye akaja akaposti akasema kwamba safari yetu sio salama sana, lakini bado tuko pamoja. Akamuuliza Diva, Diva, kumbe ulituma 10,000 badala ya 1,000,000? Mi nikajua umetuma 1,000,000. Naomba hiyo simu iwe na chaji ili kesho utume tena hela za kusaidia kuchafua hali za hewa. ARUSHA bado niko hapa, kesho tutafanya dua kubwa ya pamoja nyumbani nilipofikia Kwa mzee Salum Darweshi Mtimkavu, ambapo ndo nyumbani kwao. Kwa hiyo kumbe naye akathibitisha kwamba simu anayo mke wake ambaye ni Diva. Kwa Mange ameandika akasema kwamba mume wa Diva amenunua mwanamke, ameenda ARUSHA hivi na hivi. Diva ndo anamwambiaje, mbona mimi simu nayo mwenyewe? Kwa mume wake naye akaja kutia chumvi kwamba oh Diva, mimi nimejua umemtumia mtu milioni 1, kumbe umetuma 10,000. Basi endelea kuchaji hiyo simu vizuri ili kesho tuweze kutuma tena kwa mtu mwingine akachafue hali ya hewa. Kwa hiyo ni kwamba mume wa Diva na Diva wamekuwa kitu kimoja. Yaani ni ile ni kama unataka kuwagombanisha wapenzi, afu kumbe wao wana protocol zao waishajiwekea, yani wana sheria zao ndani, yani ukiwaletea umbea wanaamua kuwa kitu kimoja kukuaibisha wewe. Ni vitu ambavyo vinatokea. Lakini sasa kwa hicho ambacho kimeonekana hapa, tu wakasema kwa jinsi ambavyo Abdulrazak amekuwa na baada ya kumuoa Diva mambo yake mengi yamefichuka, huyu mwanaume atakuwa ni kweli. Baadhi ya comments zilikuwa zinasema hivyo. Akasema hapana, wewe Diva unamtetea tu kwa sababu ndoa umefunga juzi, hutaki mume wako aonekane mchafu. Kuna siku mume wa Diva aliwahi kupostiwa Instagram. Baada ya kupostiwa kutokana na mwanamke alikuwa analalamika, kama unakumbuka yule mwanamke ambaye amezaa naye ambaye alikuwa ni mke wake. Baada ya kuanza kulalamika, kuna mtu mimi namfahamu akaja akacomment pale akacheka kweli, akasema da, yani ukimuona huyu bwana unaweza kuhisi kweli ni mume kweli, lakini nina historia naye. Nimeshambembeleza hawezi kunipatia hiyo historia, hajaweza kunipatia. Lakini anasema kwamba kupitia hizi hizi ambapo anasema kwamba anasaidia watu kwenye mahusiano, sijui uganga, amekuwa anaomba pesa, anaomba na mapenzi, yule mtu akawa amedokeza hivyo, lakini hajaweza kutoa mkasa mzima. Nikibahatika kumpata vizuri akawa ametuliza akili, basi tutakuletea mkasa mzima. Lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuandikwa huku. Kwa Mange ametoa ushuhuda, baadaye akaja Mange akaposti akasema sasa jamani, mbona Diva anasema kwamba simu ya mume wake anayo yeye? Mchana aliposti akasema mume wake kampigia simu video call, sijui amemtumia picha, wanaongea. Sasa hivi anasema simu ya mume wake anayo yeye. Sasa wametumia simu gani? Mbona kama hawaeleweki? Anafanya hivi ili kuweza kumtetea mume wake kwa sababu amechafua hali ya hewa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mange akaendelea kukiandika. Diva na mume wake wao wamekuwa kitu kimoja, wameamua kumwaibisha. Na Diva amekuja kuposti tena asubuhi ya leo, anasema kwamba watu wamemwambia usijibizane na Mange. Amekuja kuposti akaandika kwamba morning, nimepokea meseji nyingi sana, kuwa mwangalifu na Mange atakuvunjia ndoa yako. In short, hamna ndoa anaweza vunja. Mimi na mume wangu tunajielewa, hamna anachoposti kinachotushtua au kilichowahi tugombanisha, sio yeye, sio mtu yoyote. Jana nimemjibu sababu simu ninayo mimi kweli, na Abdul tume video call all the time, ana namba hamna anaijua, na hawa wanaoshirikiana nao yeye na wao wote ni failure, wanajichosha tu. Kwenye hii dunia kuna watu wako wapweke, wanataka kila mtu awe mpweke na asiwe na furaha kama wao. Mimi ni mtu smart sana, sio mjinga, na Abduli pia, ndio maana tulicheka sana jana. It was fun, ilikuwa feki kupitiliza. Kwa hayo yote aliyoyafanya na kwa heshima, hamna atakayemjibu tena after jana, so msijali, tuko imara. Kwa hiyo kuna watu walimfuata kumwambia kwamba usijibizane na Mange, utavunja ndoa yako, kuwa mwangalifu na Mange atakuvunjia ndoa. Ndo akanasema jamani, hakuna ambaye ataweza kuvunja ndoa yangu, sio Mange, sio mtu yoyote. Mimi na Abdul tuko smart sana, tunajielewa, na nilimjibu kwa sababu simu nilikuwa nayo mimi na hizo editing zake feki, amefeki sana, sijui nini vitu kama hivyo Diva kama ameandika. Kwa kutokana na hicho ambacho kinaendelea na zile rumors, story ambazo zimeendelea kwa Abduli, wanawake wanakuja kutoa ushuhuda kwamba alimtaka mama yake ambaye ni mama mkwe wake. Kuna yule mwanamke alisema kwamba Abduli alikuwa anamtaka mama yake na alikuwa ni mke wa Abduli. Kuna vingi sana vinaendelea. Kwa wewe mtazamo wako na maoni yako ni yapi? Weka sehemu ya comment alafu tutapita nayo.